Madhabahu zao walizonena. Zungumza na Mungu. Ni wakati Mungu anapita, anasimama na anauliza, anataka akufanyie nini? Vunja kila madhabahu. Hapa hatukuja kulala, tumekuja kung'ang'ana mwaka huu. Wewe umekaa bado hujafika katika maono yako, uingie katika anga yako. Vunja kila madhabahu zao, teketeza miungu zao, teketeza, teketeza miungu zao, vunja kila maagano zao katika jina la Yesu. Ngole aidha, vunja kila maagano zao, kata miti walizopanda kwa ajili ya maisha yako, kata kata kabisa, kata kata hata nyungu ambazo walizika chini, vunja kila madhabahu zao, machupa waliozika, kata kata, vunja, wachilie damu ya Yesu zikavunjike. Walikulisha chakula na ndoto, walikulisha hata chakula na ndoto, wakakulisha hata nyama na ndoto. Toa vitu zao ili wakikumulika wasiweze kukupata. Toa maagano yao katika maisha yao, maisha yako wewe mwenyewe ujikane, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unabebana na hawa watu. Wewe mwenyewe ulikula nyama zao, ni wewe mwenyewe, ni wewe, ni wewe sasa, ni wewe ulikula nyama zao. Connection ambayo iko ndani yako, kila connection yote, hata kama ni ya manguo walikupatia, ikuachilie. Hawa watu kama utakuwa na wao na huruma, huwezi kutoka kwa madhabahu. Connection yote, mwambie Mungu, connection yote iliyo ndani yangu, ulikula nyama zao. Ulikula nyama zao, mkaomba pamoja, mkafanyishana connection. Toka ndani yao, toka ndani yao, connection zote utoke ndani yao. Kila maagano walionenea maisha yako, walionenea nyumba yako, walionenea watoto wako, toka ndani yao. Ni wewe mwenyewe utakayejitoa, hakuna mtu atakayejitoa kukutoa hapo, ni wewe. Nyama ulikula mwenyewe, ni wewe utakayekataa maagizo yao, ndio utoke ndani yao. Omba kwa ajili ya ibada, manake tunaanza kuingia kwa neno. Mwambie Bwana wakati anapopita, anapokuja, anazungumza na wewe uweze kusikia.
Wewe ni Mungu kwa maisha yangu, wewe ni kila kitu.
Kama anasema uongo. Kanyaga, unaambia na apostle kitu rahisi tu, kanyaga hapa, simama hapa. Huyu akikuja hemwambie hivi. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kimeshinda watu. Unajua watu wa Thesalonike, keko kwa Biblia, watu wa Thesalonike walikataa neno, walilichunguza na wakajua ni kweli na wakakataa. Bwana Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanajua hapa kuna ukweli na wamekataa. Sasa mtu huyo atakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu pengine umeshawahi kumuona hapa, utafikiri ni ndugu yako ndio atakumaliza. Maana watu hawataki ukweli. Bwana kwa sababu alikindo ninda. Hai atienda tesha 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 kwa mbwa. Bwana sasa. Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Saa hii kwanza saa hii madhabahu imechacha. Madhabahu imechacha.
Hebu kikabaishe kabona ndo akichuku bamse ndo kabana na madhabahu, hawataki kutoka, wanaumia na watazidi kuumia. Maana watu hawataki ukweli, wanataka tu kupakwa mafuta na kumezera huduma rande nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na hizo ndizo ambazo zitamaliza watu. Maana watu hawataki kanisa, watu wanataka huduma za ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Mimi wanaeleza nini kila wakati? Mahali popote utakuta kuna nyumba watu wanaombewaga, angalia ile area. Kwa hiyo bwana mzee, unapata mahali popote unakuta nyumba, mtu ako ndani ya nyumba ndio atanaombea watu, jua hiyo area yote, maanake pale hakuna madhabahu ya Mungu. Wose kaicheji nacho, angalia ile area ile, wewe piga tu picha ile area yote imefu na kazi yao ni kutabiriana umerogwa basi. Hai nangalishi bwana mgongo. Kwende kama nenyi nguo he. Na bwana ekubone na mwana he nomoni. Bwana sasa. Na hakuna siku utamfikia Yesu. Utabaki tu hivyo hivyo. Mpaka mwisho wake unakufa na unaenda jehanamu. Maana hujampata Yesu. Bwana sasa. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe ung'ang'ane na usimame. Haleluya. Maana unaposikia tunapigana vita, si kwamba hawa watu wanaendaka wanalala. Maana ni hawalalagi usiku na mchana. Wanaamka, leo waenda. Haina bwana kichuku. Mkauko nandiki uhu. Kazi yao ndio hivyo hivyo tu. Bwana sana. Lakini hebu simama, ukasimame, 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 ukasimame mpaka utafaulu. Siku moja mimi nilikuwa nafundisha kanisa hapa. Haleluya. Unajua mimi nani nimepitia, sio ati rahisi rahisi hivyo. Nimepitia mitihani ili na wewe iwe mitihani niweze kukuambia utashinda.
Amen.
Haleluya. Nimepitia mitihani. Wewe unapanda mihogo kama kipapa. Bwana Yesu. Hata irungu kama kipapa. Kwa hiyo umepanda na imekuwa vizuri, lakini ndikishika. Manga ulewa mpaka nikoshikwa mankindla kwa rahisi. Unaniangalia na mimi nakwambia mama. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu nilijua siri ya neno la Mungu, nilichukua tu mchanga. Watu wanasema ukichukua mchanga tu, nikaja nikauombea shitu itimiomanga ile madhabahu ilipovunjika tamamanga ni sukari.
Amina.
Bwana sana.
Amen.
Sasa ni wewe usimame katika neno la Mungu. Wachana na wale wanazungumza, wale hawataki Mungu. Weza ye kwenda funywa vuma kwa mgongo. Haya na bwana mgongo. Haya. Twende magana adabu. Lumo mgongo. Hata wewe ukiwa na akili zako, hivyo vuma vyako vya na kulala sekudunga. Eh? Bwana sasa.
Amen.
Unajua watu wanazoea kudanganywa, na kama mtu anapenda kudanganywa na anataka rahisi. Haleluya. Wanataka rahisi kwa Mungu bila kuchoka. Kuomba tu Mungu, usikizane na Mungu upate baraka zako. Kwa hiyo sasa wike kuchafunua vumaba lakini wa Mungu. Eh? Na wale wamezoea atakubabaisha atakubabaisha haiko nasikia kusikia. Sio kuleta kitu na ramanga geri kukumbilo. Kuja unapigwa nini Kiswahili hapa tu. Wafuma shahadina watu mila na ndenya. Na sekondari na mkukakalishile. Ki.
Na uchapo tuangarai kaka. Kwa bwana mama.
Na mabuyu yaka momo. Ndakalolitaka. Apostle ni kweli.
Kwa bwana. Eh? Fudikala ya shikwa magego. Aina kama dada. Vile ganda ndeni akibona. Sasa mbona kanaranda tukaenda. Lakini ukiambiwa injili ya Yesu ambayo inakomboa hutaki. Bwana asifiwe sana. Haya. Mimi mzee na bantu wamje. Bwana asifiwe sana. Tunarudi katika, tunaenda maombolezo. Kuna mambo nataka tufundishe hapo ambayo imefinya watu. Waembe maombolezo ngapi? 5. Ya kusomea. Kitabu tumerudia sana, lakini kuna ufunuo unakuja tofauti na vile wewe umezoea. Anza hapo juu. Wewe una jacket?
Maombolezo 5 kuanzia 1. Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao kwa juu wa juu ya shingo watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na washauri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nini huwa tunarudia sana, lakini nataka uelewe kitu ambacho kinazungumzwa hapo na Mungu. Hawa watu walikuwa wanamuelewa Mungu. Kusoma hapo kwanza kabisa Maombolezo 1. Ukikuja ni watu ambao walikuwa wanapewa heshima na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni watu waliookoka na wakapendwa na Mungu na wakampenda Mungu, na lakini katikati hapo wakaenda wakawachana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa walipowachana na Mungu wakaanza kuteseka, na walipoteseka wakakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa na shida, baba zao wakakufa bila ile shida kuisha. Sio kama mnanipata hapo sasa. Ni kama hivi babako alikuwa kanisani amefuata Mungu, lakini kufika hapo katikati akawachana na Mungu. Ingawa ako ndani ya kanisa, ingawa ako ndani, pengine alikuwa ni mhubiri, lakini alikuwa ameshawachana na Mungu. Akarudi katika madhabahu za kwao. Na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa watu. Mimi wanauliza kila siku, mtu wa Mungu ambaye yuko katika Mungu, ingawa kuna vita, hatukatai, lakini kuna mambo ambayo ya mtu wa Mungu anatakiwa akae na ukweli katika maisha yake. Na hata kama anaondoka, anawacha watu wanasema hapa kulikuwa na watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliona kama mahali pengine watu pale wanajua ni mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukaenda huduma nokocha mkange nokocha kitu cha Moroko, anakuwa akienda huko anakuwa ni mganga. Ah? Nastuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale Bomani na ile kanisa la kwao wanajua kabisa huyu ni mchungaji mkubwa, tena ni bishop mkubwa Na ndio alituletea ini. Lakini kumbe ndani yake akienda kufanya huduma mbali, wabora ni huduma lakini si huduma wabu ya shekele, maana ndio deka mtu wa shekele. Hata siku ile huyu mtu alisikika kwamba amekufa, ababiche na vikache vikakuwa chumbo rababora ra Mulungu vestuka hai mtu achekieni. Bwana sasa walikuta mambo yamepangwa kiukubwa, bendera iko pale imesimama, lakini abacha bafuma kula maana baseketelo ndo kamkongo na mimi kusa chenye hayo shangu mwabela ndamusikana wala wafu kwani moko haya hoja ndakimanye ndivyo.
Amen.
Lakini wakati walipofika wapanga nende malawa kindo wa kikanisa, lakini wale wa vyokotebe oh kumpaka baba hai unumruna tawfili hai oficho tendo mtu wakifili. Bwana sasa anauliza aliokoka lini? Maana huko anajulikana ni Mwashuka. Eh? Haleluya.
Amen.
Eh? Na ndio nataka nikueleze kitu uelewe. Kama umeamini neno la Mungu, simama katika Mungu. Hata kufume hapo ende sokoni Taveta, utakuwa kama ni mtu wa Mungu. Utoke hapa uende Mombasa, ukuwe ni mtu wa Mungu. Ukuwe utoke hapa uende Kisumu, ukuwe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanajulikanaga tu pale anashiriki ni mtu wa Mungu, lakini akitoka hapo naende pengine aende mbali hajulikani. Bwana asifiwe sana. Hata siku moja nilikuwa nazungumza na mtumishi, ati tuko mtumishi, lakini sana hata mpaka siku moja nilikuwa nikasema hata nisebango pastor. Maana unakuta mtu ni mchungaji, lakini ukienda ukimkuta mahali hata unatoka na machozi. Unafikiri huyo mtu atafika mbinguni? Na hiyo ndio shida ambayo ilikuwa katika hawa watu. Watu walifuata baba zao wakiwa wanajua wanaenda mbinguni, lakini walienda wakatatizana na Mungu, na walipotatizana na Mungu, Mungu aliondoka. Haleluya!
Amen.
Kama mpendwa, Mungu akiondoka kwako hutajua, lakini kama uko ndani ya kiroho kabisa utajua Mungu sahihi hayupo. Bwana sasa, haleluya.
Amen.
Mpendwa, tunaponena neno la Mungu, tunapotaka kwenda mbinguni, maana tunasema kwamba huko kuna mambo mazuri, ama katika dunia hii kuna mambo mazuri, walio katika Mungu lazima usimame katika Mungu ndio uweze kupata hizi baraka. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tunazungumza mambo ya madhabahu, lakini kama hatuwezi kuyaelewa na kuyafahamu, bado tuko katika shida. Na watu wengi watapita. Bwana sasa. Na watu wengi unaona wanasema hapo, wanasema baba zetu. Haleluya. Baba. Lakini sasa wewe ndio abantu na majiri yake alikufa na kawacha. Haleluya. Na je wewe? Maana shida iko hapo sasa. Hivi saa hii watu wanang'ang'ana na madhabahu za baba zao na za babu zao, lakini watu walienda safari wakaleta yao. Sasa hata wakivunjiwa hizi madhabahu za zamani, bado ile yao inabaki. Na ndipo unaona saa hii watu wanasumbua watumishi wa Mungu. Na wao kila wakati wanabanga manabii sawa. Ujue hawa watu si ile madhabahu za zamani. Mimi kuna kitu moja nimeshakielewa. Nikishakuja nikudisconnect katika madhabahu za kwenu, ukaenda kajigira kumoni sasa utalii. Bwana sasa.
Maana mimi si yule mchungaji wa si yule wahubiri wa kutaka pesa. Hayo kama ni wimbo umeleta, alete 10,000 nitakuja. Kwanza greda kumoni utaii nazo. Si hatutakuwa watumwa kuja kutusumbua. Bwana sio sana.
Amen.
Mimi wanaeleza watu, mimi sitafutaji pesa. Kama ningekuwa natafuta pesa, mimi ningekuwa na ndege hata tatu. Maana niliendaga siku moja huko nini huko sehemu za Giriama. Pale nilikuwa nimeendaga huko. Watu wametengeneza kakibuyu. Kikawe chikapamba na chikachorwa sa shimba. Dadi ikizungumziwa itanguruma atinyome mwalimu kujigocho yakati. Ai. Wameshawahi kusikia simba akinguruma? Yeah. Wakaiye kireto. Yeah. Kukilisha. Kwa sikile kindu ikiloka. Shimba. Eh? Kwa mbali ama karibu? Mbali sana. Lakini unasikia kwamba sasa imepiga kelele hapo hapo. Si mbali. Mpaka usikie hii nyumba inafanya namna gani? Na ukienda kuangalia ni kakibuyu tu. Tena hata si kubwa. Kakibuyu kata unakirokota hivi. Napata. Alafu wewe ukuwe huna Yesu wa kutosha. Na hiyo kitu alikuwa na set ikinguruma hivyo, ng'ombe zikipita hapo unaona zinaanguka. Na sana rao kwa rulon kindu. Na chakula. Unapeleka unaona hizi lazima mtalipa. Na wanalipa. Ave ba mzee ndio lola yoshimba hata inaweza ikasetiwa inanguruma kachangia isa Kenya hawawezi kuipata. Ipate. Imengurumia hapa. Wanazunguka waipatwa. Kakishere katini takiona. Watu wameenda mpaka mbali. Sasa nataka nirudi nyuma. Kama baba zetu walitenda dhambi na hawako, utafaulu vipi? Na ni vitu za baba zako. Haleluya.
Amen.
Mpaka ukubali neno la Mungu. Maana watu wale wanavunja madhabahu. Kama utavunja madhabahu bila Yesu hakuna chochote hapo. Mimi wanaeleza watu. Wacha na wale watu kudanganyana, tunavunja, tunateketeza, tunavunja. Mtavunja vunja yale madhabahu yatakuja kuuliza mwashe kadbali abadia na apostolo wa mzee tamokonaki. Hai. Mamu nulombaje? Oh, hai. Hata hazitakuingia sasa hivi, zitakuja usiku. Ndio zikunyorosha. Bwana siwe sana. Unanipata sasa? Sasa hapa Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitayarisha nafasi nini nafsi zetu. Bwana asifiwe sana. Kama ni njala ya buka mnaenda mbali. Kama pale ingine niliona watu wanatoka njala ikabuka waduka bose na bantu ndwabomi na mka na magembe. Kama ni mwafuma angira ni mwakita uganda lima mwakita ama hata kupita mosui kwa bango asalaya kwa bango amsalaita wako na mzigo. Bwana asifiwe sana. Mwende mlime, mkimshamaliza posho mmepata, lakini mwiduka naki ababa na mkono wao ni batini batini kama bekemwa baba bacheza vidukaki na bene bantu bedukwa no. Sasa madhabahu lazima uelewe kama kina baba zetu ndio walitenda dhambi, na watu wanasema hata imesamehewa. Mimi hata sikatai kama imesamehewa ni sawa, lakini kwa nini haya yanatokea? Ukiona kama kuna madhabahu ya kina baba zako, Haleluya. Kabona liko utaijulia hapa chini. Utakuta kama ni wasichana wao wakiolewa wanakufiwa na mabwana. Unapata? Kama kuna madhabahu yaliyo mazito kama haya, watawachwa watoto. Semende msiwala na batini. Yaani akasema hawabakiki watoto wachache na watoto wengi. Maana kama ni watoto 7 huwa ibidwa boko kiasi. Anasusa. Kama ni watoto 7, hiyo wa kwanza kuna miaka ngapi? Kama 11 ama 10. Kama ni wale watu wa kuzaa haraka haraka. Wa kwanza maana unaweza kuwa kama 10,
Ama 14.
14, 13, 14 hapo.
12. Kama ni wa kuzaa haraka haraka hata naweza kuwa labda 13, 12.
11, 12. Bwana siwe sana. Manake na hesabu kama kwetu. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kuzaa haraka haraka. Hata mtu anasikia tu mtu amekufa, hata hatujui kukufa ni nini. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa unafikiri hizo madhabahu tayari zimeanza kufanya kazi? Unapata. Na kama madhabahu zimeanza kufanya kazi, unajua nyinyi hamtaelewa. Mambo na mkini. Kwanza watu wanasema ni kurogwa. Maana kuko ndugora. Hayo logwa. Oh, sijui nini. Hata mwingine akikufa kesho naambiwa amerogwa. Leo msabi ndio ufa. Bwana sasa. Sasa madhabahu ikianza kukula namna hiyo, unajua hawa watoto wote wamebaki. Wakishabaki yale madhabahu imeruka imeingia hapa. Na unajua kama kwa mfano huyo baba yao hakujenga. Unapata? Huyo baba yao hakufanya nini?
Hakujenga.
Hakujenga. Uwezo bashakao ama ukongosumo kira chase. Alafu huo kira chase huo kumani. Kama ni kusoma, hawa watoto hawatasoma. Ama ikiwa bahati, hata kama watasoma, lakini watakuwa watumwa. Bwana asifiwe sana. Na nataka nikufunulie mambo ya madhabahu hapa vile unapata ufunuo. Huyu mtu akisoma si madhabahu, akienda akipata kazi, kutatokea kama ni ndugu yake pengine watawasomesha wengine, lakini mwingine atashikwa na ugonjwa. Ilisha pesa tata siri ya bwangi.
Bwana Yesu asifiwe. Apostle, hapo hapo venye unasema sasa hivyo, venye unaongea, niko na sasa hivi tuko na msiba mke mwenzangu. Huyo mke mwenzangu alizaa watoto 13. Mmoja akafa. Sasa huyo msichana wake ambaye amekufa juzi, hata leo kesho ndio ataletwa Voi alafu tuzike Jumamosi. Anya ja talaye. Kwa bwana jaka weka kusea kwa beke Raheli aje. Jamka anya koneni anya hii nyumba iko a. Bona ndezi la sasa mwana wa huyo wake sasa na mwana wa fuyo ni mwai. Huyo mama amezaa hawa watoto wote, lakini kuona mwana mwaimba no mwana wa hodo nyogo kwa mbona sasa mwana kwa huo haraba go yani bakari ya mbini. Na huyo sasa ndio amesoma, hata hivyo ndio msichana alipata mtoto wake mwaka jana, huwa sega mwana ameribi nyanya. Lakini wabagalo kwa baga baga dasi ya mbini dada ika udahara baga kwa wiki mwere tu off. Tukataripo kesho na Kenya.
Sasa ndio nataka niwaambie mambo ya madhabahu vile.
Sasa yeye venye unasema huyo mtoto huyo msichana amekufa, ndio sasa alisoma akamaliza, huko kawa nasi huwa kwa na miaka 45 na yeye ndio alikuwa anasaidia babake sasa kulea, yani kusaidia hao wengine kama ni macollege kama nini. Hivi tuko na msiba. Na venye unaongea sasa ndio nimepata hiyo picha sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Ai.
Amen. Madhabahu nataka nikueleze. Kama madhabahu iko pale, kwa mfano, itamwacha mkuje, mkishafika hapa wale wamepata kazi, zile pesa zitakuwa zikienda kwa madhabahu.
Mama ndusana badala mwankwela la madhabahu ni ile ukoo inaweza ni watu wamesoma sana na ni watu wako na pesa, lakini risha pesa rabo neribonya kazi rabonya kazi kwa hospitali na michango ya vifo na michango ya bandu viko na mateso. Sio mnanipata? Hii uelewe hapo kuna madhabahu. Haijalishi hawa watu wamesoma wakafika wapi. Na ndiposa unakuta watu wengi wale ambao wamesoma na kwao kuna madhabahu kwenda kukai Ulaya putu. Haleluya.
Amen.
Wewe utakaa Ulaya kabisa, lakini ishi tuko kucha. Watu wanafikiri umekuja na briefcase maana dadangiro wake ndio madola yokucha nikati shati tu. Na watu wako mecha sea kindonyi matatu basi. Na ukipata huyo mtu atakueleza alikuwa na kazi kubwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Alafu madhabahu mahali inaweza ikakushikia, ikishafika pale ijue huyu mtu amepita mpaka hapo na pesa pale. Kwa mfano haijaua mzee. Bwana Yesu sana.
Amen.
Iliwachwa kwa mfano, iliwachwa na babu yako sasa. Sasa wewe umetoboa. Unapata? Umetoboa? Kwa somesha bana. Mpaka watoto wamepata kazi kubwa kubwa, wengine ni engineer, wengine ni nini ni nini. Sasa yale madhabahu inarudi nyuma, inakuja ikitafuta. Oh, mgoskoka. Basi. Sasa zile pesa zitakuwa zikitoka huko. Mganga wasi kwa kusia. Ndio maana wanga wasi kwa kusia. Ana vetu mana kesho. Oh, na ola tabamayo. Ola iko bendi yake. Wako kabia nyuma. Haya. Mkeku yashoka. Mpaka sasa wanachukua daktari karibu karibu. Mkabikira mo vada aha tu. Hata msekado mkavada aha ina mbandrapo mkavada dunia manya. Shida yeko. Kwa bone gari 10,000. Elfu maana watakuwa wakilipa mafuta na kuja kupimwa pimwa. Bwana Yesu sana. Kwa nazungumza juzi na mke wangu. Kamwambia ujue hizi madhabahu watu wasipojua ama wasipokubali kufundishwa bado watakuwa na mateso. Unakuta utakuwa ni mzima kabisa. Tunaona sasa uko mzima kabisa, mtoto apate pesa, pesa nyingi tu, amepata kazi na pesa nzuri kwa huyo mkono. Haleluya. Unarudi sasa, pesa zitakuwa zitoka kwa kijana zikikuja kwa baba, toka kwa kijana zikikuja kwa mama. Si atu pesa maji ni ugonjwa. Na inaangalia kama kuna pengine kama pale kuna watoto kama tano, tutatokea mtoto mmoja ambaye atakuwa na ugonjwa, anakulaga ile pesa ya nini ya ile familia. Sasa wale watu wako kazini kama ni watu tano, hakuna chochote watapata. Tuko mnapata? Hata mtu shiko nchongo, mtu kula ya umanya, wala nani wala shiko nchongo, takwani mtu kwa Amerika atakutumia aspirin kutoka ngao. Atakutuma kwa M-Pesa. Napata. Madhabahu kazi yake ndio hiyo. Maana inasema nini? Walitenda dhambi na hawako, na hiyo dhambi imefanya nini? Imetulalia. Sasa ni wewe mwenyewe ung'ang'ane ujitoe, maana hawa wameenda hapo chini. Hebu soma na Isa.
Watumwa wametutawala, watumwa wametutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima.
Hapo naona nipata. Bwana sasa.
Amen.
Hata uzeeke ndekuna mndingu kubanga babu. Kwa bango irina. Mzee Elija ama Elija atakuzerwa mgosi. Kwa Elija wewe hujaona? Eh? Eh? Hakuna heshima kwa wazee. Jamele kuitwa. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta kama madhabahu, unaona ukitaka kujua kama kuna madhabahu, mtu mmoja atabarikiwa. Watu wale wazee wa zamani, ukitaka kujua sasa, wale wazee wa zamani wa pande ile juu, uone madafu. Mafundo alafu madafu. Madafu ndio walijenga. Maana si alikuwa na ng'ombe. Alafu kijana yake akasomeshwa, akapata kazi za huko poti, wapi wapi na mpaka. Sasa watoto wao sasa. So walikuta manyumba. Bwana Yesu. Walikuta manyumba. Kama walikuta manyumba, kama baba zao bado wapo. So hao wale watu walisoma, najua hawatajenga. Watategemea zile nyumba za baba zao. Lakini ukiangalia sasa hapa juu, ukiangalia hao wale manyumba ziko, lakini abashaba kosiweka wako. Napata. Na wale wamama ni wako ni wagonjwa. Watoto wote wako Mombasa, wengine Nairobi, wengine Tanzania, wengine Ulaya, lakini pesa nyingi vibona mchango WhatsApp yao ifungue ni au Kongo. Unapata sasa. Sasa yale madhabahu haitaweza kutoka kama hakuna mtu atakayejitolea, mtu mmoja ang'ang'ane na yale madhabahu wa disconnect ile ukoo iko pale, ile ambayo imebaki hapa chini iweze kupata amani. Sio kama nazungumza na watu.
Amen.
Ukitaka kujua madhabahu, na ndipo unakuta watu wengi ambao wale wako na madhabahu, sasa anafanya kazi, anafanya kazi, anapiga hata hesabu, nenda nyumbapo uno nikabusa mzinia kwa ng'ombe kila kila. Akisha isha pesa tu ramanya putu fulani wawe sika kazi wawe tata ne fulani shida ya zoea, mara nkudungwa, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui kama Mombasa mtu kwa mzee vipi? Kwa sababu mzee, kwani umeenda retire? Hai, nimebaki tu miezi mitatu. Sasa tukinini tutakuandikia kwenu ni wapi hapo? Hai, karibu na Yesu, tuandikie Yesu. Ah, hapana. Niko nambo wapo amshomoroni, kino na kino na nyumba hapo amshomoroni, mchautaka sele sele vapo. Haya, madhabahu haina shida. Tumeandikiwa Mshomoroni ni pale Mombasa. Mwisho wa mwezi unateremka, unaenda unachomoa zako, unaweka. Nalipa za nini kama ni moto, haya. Nasimaliza siku mbili tatu. Utakuwa mpaka siku ile unataya umaliza, ile pesa itakuwa ikifuata, ile mizimu inafuata tu. Rasiko ilifilika. 20,000 na imweri. Hii ni nyama na sanduku. Kwa sikira mkosana funya pesa Mombasa kwa sikira warimia Mombasa. Sasa dakika mikondi yali yeli la nyama kima. Kera pressure yoka. Kumbe mgosonda sha vindo vya keti kazi kana TV huna kazi kila na zi asubuhi niko bantu chai mgoswela kwa wanda choroni kasi ka mnyango wa waswasi kwa na kino na kindi yake pa remote ya TV. Hizo ndio hali ya madhabahu huvoe vile na challenge watu. Na ndipo unakuta Madhabahu yanafuataka polepole. Wasikia huhu. Waambie wako na deni. Waambie wako na deni. Bwana asifiwe sana. Sasa mkwange siko kwa imbi kudeda. Haleluya. Hata wakati wa Yesu njogozi alisema olokulega. Yesu alimtabiria akamwambia namanya kulega na njogolo iboikira bandu wadada. Wanasikia Mungu akoe. Kwa baba mna kospunda. Vile bwana kwa kabia ki. Bwana asifiwe sana. Si kwamba wanyama hawasikii, wanasikia. Sasa kuku ilijidhihirisha kwamba wewe umekataa, wewe si mtu wa kuokoka. Nguvu ikadeda. Mateso yamezidi. Hebu shomani sana.
Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu waliokuwa wanajua Mungu. Na badala ya kumsifu Mungu imekuwa ni maombolezo. Wakiwa na taji nzuri za Mungu akipita hivi ni watu wa Mungu. Unajua mtu wa Mungu akipita hata mahali kuna giza, kuna kuwa na alama hapa hivi. Hata ukiingia kwa matatu, wala watu wamekaa wanajua mtaka hapa niweka hizi. Unawajua nafasi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukweli wa Mungu lazima wewe mwenyewe, kaona ni madhabahu, wewe mwenyewe ndio utang'ang'ana. Kwa mfano madhabahu saa hii vile inatesa watu. Mtoto amefika miaka 10 na amesikiza injili ya madhabahu, ang'ang'ana. Na wewe mwenyewe sasa ung'ang'ana.
Ng'ang'ane.
Maana usipong'ang'ana madhabahu ikipigwa teke hapa na baba, yellow la kwa rais. Ndio madhabahu inafanya. Ndio unaonaga mimi nakuambia ingia katika anga yako, ng'ang'ana. Funika hata mifugo zako, funika shamba lako, funika kila kitu. Waba je kusamu zinyi tukushesa bana shanda sheka ka ilo kino woro. Zina yukonega nduku. Vijana mwankufuma ai oishi ole kaboto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi tuko kwa vita. Ndizi na zai na pale ikifika hapo shamba loanya. Wote basi.
Shoma.
Eh?
Shoma maybe anya.
Sasa nafikiri kitu rahisi. Haleluya.
Amen.
Unasikia mizimu inasema waache soka vindu. Namba waache soka vindu. Maana wanajua ulikaushiwa. Eh? Ulikaushiwa. Sasa wao wanajua. Wanajua sana.
Amen.
Wanapiga nduru. Kwacha soka bantu, kwacha soka vindu. Hey! Kuchezekana bantu kusoka vindu pia. Nishi kwa bamanga ukababa. Ukakubali kubuya wasukari. Sasa wanasema kwacha soka manga. Maana walichafua na wakaifanya hata isikulike. Kama manga ule hata sawa isesha, nafikiri kitu rahisi. Eh? Si rahisi. Sasa wewe mtu wa Mungu lazima ung'ang'ane na kufanya nini? Na kung'ang'ana katika madhabahu, kuvunja na kutoka.
Nenda Mwanzo 25.
Kuanzia 1.
Anza hapo tu moja.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua. Yokshani akamzaa Shiba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletushi na Waleumi. Na wana wa Midiani walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Lakini wana wa Masuria walikuwa nao Ibrahimu. Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona kuna kitu ambacho huwa tumepata. Isaka alikuwa ni mtoto wa Sara. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Sara mtoto wake ni Ibrahim. Ketura bibi mwingine. Yeye hakutaka kuchanganya watoto na bibi ya kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa kuna madhabahu zingine ambazo zimetesa watu sasa. Lazima mkae kwa wanazaiana. Bwana asifiwe sana. Kama Biblia inasema kwamba aliondolewa asikae karibu na wale watoto. Ama Biblia ingine ilikuja ikawa kama mtu anaoa bibi mwingine wakae kwa nyumba moja. Ayo, shomi kidogo. Sema mimi. Biblia inasema waliwatenga. Na kumanya una ni abangwa gani? Hebu soma mstari wa 9. Kwa maana kitu cha bani cha kumea.
Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango la Makpela katika shamba la Efroni bin Sohari Mhiti lililoelekea Mamre. Katika lile shamba alilolinunua Ibrahimu kwa wazao wa Hethi, huko ndiko alikozikwa Ibrahimu na Sara mkewe. Ikawa baada ya
Unakuta hawa watu walipita mahali pazito pa waganga, pa miungu zao, pa ukoo yao na mambo yao waliokuwa nayo. Haleluya. Ili haya mambo yafutike, ni wewe mwenyewe ukubali kusimama katika Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana utaangalia katika ukoo wenu utakuta watu wamesoma sana, lakini ni wale ha? Utakuta watu wamesoma sana, lakini kazasikana kama mzee wako yarua, mtu amekufa, wanawake 6 wanakuja ama wanasimamisha nini maiti hadi mwanrika uone ni kwichi na huu hai una mboni lakini si mwichi sawa sawa. Hasara kwa hiyo hiyo inatokana na nini? Na madhabahu. Unakuta pengine babu yako alikuwa na wanawake wengi. Ile roho, kwa sababu sasa hivi watu wanafanya kazi town. Mtu anaweka bibi mwingine Mombasa, mwingine Taveta, hata mwingine Tanzania, hata mwingine Uganda. Kitu kukurema moto kukumani. Makurano mchasha. Kama mwingine nilimwonaga huko nini Kanani. Shitukua rima moto ndio watu walikuja. Kama Watu wakijua na kwani huyu kasazikana sura ni yenyewe. Inyo mke bwana ni mafuma hao. Afuma Taveta. Huyu mzee kuona bana. Haya, wale wa kwanza ndio wanajua kama ametoka Taveta. Huyu mama huko kichanze yuko bati. Kumbe alikuwa ni bibi ya baba. Nao apamo kuna bana balenga. Ma, hai ndio afanye vodu bana bana. Wala hao kajazgana kasimama hu. Hakuna cha kuwekwa. Eh? Sasa hebu niambie, madhabahu kama hayo kama hutayajua na kama hutavunja zile madhabahu mpaka zianguke kabisa, zinakuja kumaliza ile kizazi. Unanipata? Eh. Usikila madhabahu si kitu rahisi. Tukuja tu navunja seso, navunja mmanga, navunja. Kwanza ukishikwa na mmanga utani. Bwana siwe sana. Najua mmanga ukifundishwa sana uelewe. Ndio unaonaga hii kujua boma ya ng'ombe iko na ng'ombe 60 lakini njauni moja. Na kwa sababu ya yale madhabahu ya pale, hakuna siku utaona ile dume napanda ng'ombe mchana. Hakuna. Nini mama nani? Nakueleza mambo. Hakuna siku utaona ile ng'ombe mchana ati nafuata wanawake mchana. Hakuna. Fundisha. Mimi nawafundisha mambo mwelewe. Inanipata. Hata nataka tu pige tu picha kidogo. Tumekaa matatu pale. Mmeshawahi kuona ile mzee tulikuwa jirani hapa chini. Fantraketi kinuka mbuzi na dipu.
Si hata pale za Mdavida zilikuwa huwezi sikia ikipiga kelele mchana. Usiku zikiwa kwa boma tena kuanzia kama saa 4 za usiku mpaka saa 9 asubuhi. Alafu inanyamaza.
Na wafundisha ile zimezungumziwa.
Usiku hakulaliki, lakini mchana uko kimya.
Alafu mzee ako na ng'ombe ndume. Wewe ng'ombe yako imekuwa tayari. Aya, hapana, acha wala ng'ombe. Ni rede. Yeye anarudi nyuma. Kwacha na pesa rapo. Ani kumbe simuni. Yeye anaenda kwa ile ng'ombe mzee. Fulani fulani. Endania na umke. Pesa rikangia simuni kubonye kazi. Eh? Ha? Kabona kwa mkaba chenga. Unaona pesa da pesa asha. Umoni hata kama umeenda nayo kama demo. Pesa rikangia aho mono bora wala pesa rangia. Kama pesa hakuna kwa mkalia. Njawisi ndani ya chama tuku yakamba katika kakera masa ali. Tena iwa ibone hapo. Pesa rikangia takasengire masa alipo injika. Ng'ombe bado. Yaka ikikai hakuna. Eh? Nakwambia kuna watu wameenda ndani na wewe uko hapa juu juu. Sasa unafikiri kama wewe mtu wa Mungu hutaingia ndani kabisa, utawezana na hao?
Sasa Apostle, nauliza swali. Kuna mwingine ako na mbuzi, ni dume, mbuzi dume, hana mwenzake wa kike, lakini vile amekaa, yani unashindwa huyu ni mbuzi ama ni nini? Anachezewa na mtoto kama huyu.
Kabisa, amshike, amchezee, amfanyie fanyie hivi, lakini ameduaa tu hapo hapo. Sasa kuna wakati mimi nimepeleka mbuzi wangu kwa mahali kwingine, ndio nikasikia akisema, ai, mburi kanya afwa ndiye kanya vandu baadaye njafwa mburi ravo andu kuzima. Lakini ukiona vile imekaa huwezi amini kama ni mbuzi ambaye ako, yani ameweka ikelu ikelu yani.
Hiyo imewekwa kiti.
Alafu kuku nazo ikija, ukiona mtu anapita inakaa kama inakuinamia hivi.
Sio zimewekwa viti. Sasa hizo
Yaani ese ndo muhuni kabisa. Sasa kwa data mbonga ni nguku ama ni kucha.
wanacheza na wenyewe. Mimi naambiaga Mtaita alienda mbali hata kuliko Mnigeria. Hebu turudi pale pale kwa nini? Kwa Maombolezo.
Hapo Maombolezo 5.
Endelea kwa 15. 16. 17.
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake.
Naona Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo watu walikuwa wanaabudia Mungu, Mlima Sayuni ni kanisa la Mungu, watu wa Mungu, watu wanaojulikana na Mungu, watu waliokuwa wamepewa heshima kwamba hawa ni watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba mambweha ndio wanafanya nini? Ndio wanatembea. Ukirudi kindani kabisa kiroho, ndani ya kanisa la Mungu hakuna ukweli wa Mungu. Biblia ya mzozo. Hawatafuti Mungu wa kweli, mioyo yao haiko na Mungu. Unanipata? Na ndipo tunaona kanisa la Mungu limekuwa na mateso sana. Angalia wale watu wanateseka, ni wale watu wanaitwa watu wa Mungu. Nenda ndani ya mahospitali utakuta hawa watu wako na majina mazuri, lakini mateso wanayoyapitia. Halo? Ukiingia katika kanisa la Mungu, wakati Mungu anazungumza walai terminia waliventa, watu wako mbali katika neno la Mungu. Wameenda mpaka wakafika ni kama tabia tu. Haleluya.
Amen.
Katika kanisa la Mungu, Mungu anaangalia anaona, mbona ni mizozo kweli? Unafikiri kama kanisa limeenda likafikia kiwango hicho, unafikiri Mungu anaweza akafanya muujiza hapo ndani? Hakuna. Hawa ni watu wa Mungu ambao walienda na wakakosana na Mungu. Na watu wameenda walipokosana na Mungu wanalazimisha Mungu, hata kama ni magonjwa wanalazimisha Mungu kuponywa. Pona, nataka nipone. Nataka, na Mungu anamwambia wachana na dhambi upone. Haleluya. Wachana na dhambi upone. Unajua kanisa limeenda likapoteza utakatifu wa Mungu. Kanisa limeenda likapoteza sauti ya Mungu. Kanisa limeenda likapoteza hofu ya Mungu. Kanisa limeenda likapoteza hata watumishi wa Mungu wameenda wakachukuliwa kama si watumishi. Wasikila bashirika kibanga mtumishi wa ndugu. Pio ni velani ni ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Unajua kama mtanichukua kama yule mzee Riventine, Piniva, Laidai, Tendaya, Pink Antabini, Mungu yule ambaye anazungumza right and being for life, Mungu wa hukumu na Mungu wa haki. Mtapoteza mambo mengi. Mimi nikiwaambia kila siku, kama mnakaa na kufananisha watumishi, bado mtakuwa na mateso. Maana yale Mungu ananionyesha na yale ananiambia ni mambo yaliyo mazito sana. Wakati mmoja nilikuwa hapa, Mungu ananiambia waambie watu maisha inakuja magumu. Na watu walichukua tu, ushamkosea, na dada na vikati ndeni ya na ndeni tumanya hapa. Tabu dada ba. Renta aliminia, purifenta. Simama kwa Mungu. Yale mambo naona ikikuja huko, wale watu watasimama na Mungu ndio watapona. Hii hapana dini sasa andu nifumie. Hata mimi nilikuwa mtu wa dini. Na mgoja hapo tusheka mnyangoni kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii Biblia inasema nini? Inasema pale kulikuwa na watu wa Sayuni, watu ambao wamepewa hekima na Mungu, wakiomba Mungu mvua inashuka. Wakisema jua lisimame linasimama. Huyo ndio Mungu. Lakini walienda wakapoteza hiyo sauti na au kabi kwa mzozo. Mungu akiangalia kwa kanisa ndani ya Bwana ni mzozo tu. Hao ni watu. Bwana sasa, unajua kanisa likienda likifika hapo kuna hatari kubwa. Hata kama katika nchi, hata kama kaunti hii wanategemea watu wa Mungu, maombi ya watu wa Mungu. Nimejaribu kutabike na sasa. Na Mungu awachagulie viongozi ambao wanaomuogopa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa kama limeenda likafika hapo, hata mchague watu. Bwana sikira, ai pesa zilipotea, ai pesa rache, mwasikira ngana ndibali ndibanja demna mshahara. Mwasikira oh sijui mtasikia leo nini? Kwa sababu watu wa Sayuni wamelala. Hebu endelea mesa.
Mstari wa 9. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi.
Haleluya. Lazima tumujue huyo Mungu, tumwambie Mungu, kiti chako cha enzi wewe unadumu milele, ndio tupate kupona.
Amen.
Bila kumwelewa huyu Mungu hatutapona. Ndio unaona watu wa Mungu wanachezewa na waganga, watu wa Mungu wanachezewa na wachawi. Mimi wanauliza watu, kama mchawi atakuja akuroge na unasema Bwana asifiwe, asifiwe kwa kama fake. Haleluya. Mimi wanaambia watu, Mungu nilioamini ni Mungu aliye hai, Mungu aliyetoa wana wa Israeli mji wa Misri. Unajua, mimi wanaeleza watu kitu moja waelewe. Ukiwa umeokoka kabisa, basabi mkomicha hatima buganga wao. Ngogo unaanze kufundisha malanga basabi. Sasa ni wewe usimame na Mungu, msabi akakikuloga na watafika mwisho watakurogwa, ai wanakuakuria.
Amen.
Haleluya. Wacha kuwaria moni. Hai bwana akufikia.
Azana.
Hai basi. Kaza nyamucha kusema kumweni. Mwingine alikujaga kwangu nikampiga cheni. Kwambia wewe hapo kama unataka kwenda tutaanza kupeleka. Lakini kwenda kaya ngenye moda kwa toto dai. Matuku mfunga tumsha mfunga nina kwa bona nyonyi. Ya chopa ya chaka kete chopa. Ai. Hatukukunga Bwana sio sana. Akarudishwa huko. Ushamnje mdima wa Bwana. Ai. Ande Jorodani bwana, himatukufungaje humo dakukana peke manga Aho kwa biashara mwenyewe toka kwa cha mketi basi. Sharuko kwa Maria wabe suguso. Bwana asifiwe sana. Siri ni kwa neno la Mungu. Mahali ambapo watu wa Sayuni waliwekwa wakae kweli, wajue Mungu na wamwelewe Mungu na wamsifu Mungu ambaye ni Mungu wa milele. Hebu endelea na Isaya.
Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka.
Haleluya.
Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale.
Amen. Mungu anataka watu wamrudie Mungu, watu wakuwe wapya ndani ya Mungu, sio kukaa na ule wokovu wa 19 keti chini ukaso na kumbe Yesu aliye kala. Bwana asifiwe sana. Ukaso ndio Mungu akiangalia anaona kwa sababu ukaso twalabika chazikana wakubonoka uko na mkoba wakimu wa mzozo. Mungu ametunenia nini hapo? Bwana asifiwe sana. Ukaso lakini kachazikana hai. Bwana asifiwe. Sasa Bwana anasema hapo, anasema nini? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Yaani Mungu aturudishe vile tulikuwa zamani. Bwana asifiwe sana. Wokovu ambao wa kuogopa dhambi. Unajua ile shida tunapigana na Mungu ni nini? Watu wanasema Bwana asifiwe, lakini wako na matatizo kwa sababu wao ni mikora. Yuko na Bwana ukaso sana, lakini hawasikii Mungu. Ndio unaona Mungu anagombana. Na Mungu anasema tumgeukie, na akitugeukia anasema nini? Hapo chini anasema isipokuwa wewe umetukataa mabaya, umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Kwa hivyo Mungu atusaidie, atuondolee hasira. Mungu aondolee hasira ile ambayo inaangalia kanisa lake. No. Mungu akiangalia kanisa, kanisa la Mungu ni moja ambalo katika ulimwengu wote, hata ukiangalia, ukiingia katika mtandao utakuta ujumbe huu huu kwamba watu wameenda wakasahau Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na kijana wangu, akamwambia, unajua hii kanisa bado hatujaijenga. Wakati tutajenga kanisa, hata waimbaji watakuwa na madhabahu zao. Wakichafua huku wapigwe na radi peke yao huku. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wanasema kwa nini ushapatusha hivyo kaka? Hii madhabahu ni ya kuponya watu. Hii. Na Mungu ametupatia hii neema. Unajua katika Taita Taveta nzima wanajua ni kitu gani kiko hapo. Hata Masai. Siku ile tulikuwa tunatabiri hapa kwamba kuna mbuzi zinazikwa Taveta. Walichanganyikiwa. Wekula na burura kosa hii. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona watu wanapiganaga na hii huduma. Hii huduma ni kali. Haitaki mchezo. Mungu anasema kama unataka kufuata Mungu, fuata Mungu. Na kama na kwale makusaka sumbona na badala ya endelee mbio. Haleluya. Maana hiyo ndio shida iko hapo. Pele kwa wake ndani. Msenda kanyani ndio hao. Bwana asifiwe sana. Simameni. Mwambie Bwana akaweze kukurudia. Na naomba kwa ajili ya wale wako mbali na wale wako karibu, wale wanatafuta kazi na waachilia kazi, wale wanatafuta visa na waachilia visa, wale wanayetayarisha makaratasi zao za kazi na waachilia kazi, wale waliotuma application na waachilia kazi.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba hata kwa wale walio wagonjwa, Mungu ukawaponye. Kuna wale hata wanaofungwa na makamba, wanaofungwa na manyororo, akili zao zimebadilika. Baba, katika jina la Yesu na wachilie uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ndoa ile iliyo na matatizo na wachilia uponyaji. Waliotafuta kazi miaka mingi, Baba, na wachilia kazi, na wachilia nguvu ya Mungu. Watu wanaotaka kujiua kwa sababu ya mateso ya dunia hii, na wachilia uponyaji wao katika jina la Yesu. Na vunja kila madhabahu za ukoo, laana za ukoo, watu waliokufa bila kumjua Mungu, na wachilia uponyaji wa wokovu katika maisha yao katika jina la Yesu. Watu waliokufa Baba, Wambenda, Pendea, Lama, waliokufa bila kumjua Mungu, wakawacha laana katika hiyo nyumba, wakawacha laana katika hiyo ukoo. Watu wanakufa bila kufika miaka hata 50, na wachilia ufunguo wa wokovu katika nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Na wachilia uwezo wa Mungu wa wokovu. Baba, ulipita katika mji wa Naini, Baba, ukasimama na ukasema kwamba asilie tena yule mama. Boma ambayo Baba imezika mara mbili mara tatu, Baba, na wachilia nguvu ya Mungu ya wokovu. Unaponya ule mji, unaponya ile kijiji, unaponya ile familia, kila maroho ambayo imetumwa katika vijiji vyao, na wachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu wako wanalia, hawana fedha, hawana dhahabu. Baba, nawachilia fedha na dhahabu mikononi mwao, nafungua breakthrough kwa ajili ya maisha yao. Baba, ninakuheshimu, ninakupatia utukufu. Kuna wale ambao wamekosa hata amani katika maisha yao, nawachilia amani ya Mungu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninakupatia heshima hata kwa wale ambao wanaenda safari ya mbali na hata karibu. Bwana, ukawatende mema na kuheshimu hata kwa ajili ya kaunti yetu. Baba, ukatende mema wanaoendelea na uchaguzi, wanaoendelea Baba na siasa. Baba, tunahitaji siasa ya amani katika Kenya yetu na Afrika yote na ulimwengu wote kwa jumla. Asante Mtakatifu, na kupatia heshima kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.